Kwanza. Mimi nitaaminije kama wewe ni mjomba wako?
Ah, kwani usiamini?
Ni kiss.
Eh?
Ni kiss. Kiss.
Dunia ina mengi ya ajabu, kila kitu kwenye maisha kina sababu. Wanadamu tunaishi, ukweli tunauficha bila sababu.
Nimefurahi sana mdogo wangu kwa kuja kuniona. Yaani inaonyesha kabisa ulikuwa umenikumbuka ndio maana umeamua kuja. Kiukweli nimepata amani sana ndani ya moyo wangu. Maana najisikia upweke sana vile mama ambavyo yani anijali. Yaani afikiri kabisa kuhusu mimi. Yaani anaona kama vile sina ndugu. Lakini baada ya kuja kunisalimia, kwa kweli nimefarijika sana mdogo wangu.
Si unajua mimi nakupenda dadangu. Na wala usinifananishe mimi kama mama. Huyo mama achana naye. Mimi nakupenda sana na ndio maana niko hapa kusalimia.
Asante sana mdogo wangu. Kiukweli mimi niko hapa mwenzako nimeolewa lakini wewe niache tu. Yaani mdogo wangu nao yapitia kwenye hii ndoa. Mwenzako ninateseka. Sina amani. Yaani mwanaume akitoka ametoka. Anarudi nyumbani muda anaotaka yeye. Nikijaribu kumuuliza yani sasa kama vile nimechochea moto, atanitukana, ataongea maneno ya kila aina. Mpaka anajiuliza hivi huyu ni mwanaume au ni gumegume? Nashindwa kumuelewa kabisa huyu mwanaume. Kiufupi mdogo wangu mimi hii ndoa ninaichukia, sina amani hata kidogo.
Pole dadangu. Lakini dada, huyo mwanaume si unampenda? Mimi naamini kama unampenda, ipo siku atabadilika.
Kiukweli mdogo wangu nampenda sana mume wangu. Tena sio kidogo, nampenda sana. Ila kinachonichukiza kwake ni kitu kimoja tu, tabia zake. Ila tu leo pa mume wangu amebadilika kitabia, nadhani tutakuwa sawa mimi na yeye. Na amani itakuwepo kwenye familia. Ila hizi tabia zake hapana. Yaani hata kama ungekuwa wewe, nikikupa yule pale ukae naye siku hizi mbili, utaniambia dada, huyu mwanaume hapana, mchukue tu wewe, mimi simtaki. Aha.
Tumuombe tu Mungu. Mimi naamini ipo siku atabadilika na mtapendana. Sawa dadangu. Niliona nitoroke nyumbani nipitie gengeni nikuchukulia hata mboga. Maana yale ulionielezea kwenye simu nilisikia uchungu sana. Hadi nikaona nipitie tu gengeni hapo nikubebea hata mboga nikuletee hapa.
Asante sana mdogo wangu. Sasa hapa unatakiwa uwahi nyumbani. Maana mama unamjua vizuri kabisa. Hataki hata uje unisalimie. Yaani vile alivyonitenga, anataka nao nitenge hivyo hivyo.
Haya dada, acha mimi niwe nyumbani. Unamjua mama mwenyewe ni mkorofi.
Dunia ina mengi ya ajabu, kila kitu kwenye maisha kina sababu. Wanadamu tunaishi, ukweli tunauficha bila sababu. Wanandoa wanafeki ndani ya ndoa zao, wengine hawana nidhamu kwenye maisha yao. Tunajisahau sana, machozi na maumivu, vicheko kwa wengine. Anguko la mwenzio kesho inaweza kuwa kwako. Usilie, tamaa imeharibu maisha yako. Usilie, uongo umeharibu maisha yako.
Vipi sasa? Mbona simu zangu upokei? Nini shida?
Simu?
Wewe sio unaniuliza simu zangu upokei na unajua kabisa tulikubaliana lini leo.
Ni kweli, lakini mimi yule pale mjomba wangu, basi jaribu kuongea taratibu mpenzi wangu. Atasikia.
Ah, ni mjomba wako. Sawa, kwa hiyo vipi sasa? Turudi kwenye mada. Simu zangu kwa nini upokei? Na unajua ahadi ya mimi na wewe leo inakuwaje?
Baby, hapa nilikuwa tunaenda hospitali. Kwa tunaenda kumuona mgonjwa hospitali. Afu yule mjomba wangu, basi jaribu kuwa hata na heshima kidogo. Unavyoongea hivi kwa jazba yule akisikia inakuwaje sasa?
Sikiliza, wewe usinitanie.
Jana mimi na wewe tuliongea vizuri kabisa. Ukasema leo ndo siku ambayo wewe unatimiza kile ambacho mimi nakihitaji kutoka kwako. Sasa hivi hapo naanza kuniletea drama. Mara si mama anaumwa, mara si yule mjomba, vitu gani mimi hivyo sivielewi. Mimi hapa mguu wa kwako, mguu wa kwangu, tunaondoka wote. Na labda tu nikwambie kwamba pesa yangu mimi huwa haiendi bure. Sichezagi game yenye matokeo mengi. Matokeo yangu huwa ni mawili tu, double chance. Aidha nishinde mimi ama tutoke sare. Kushinda mimi ni wewe kuondoka na mimi hapa mguu kwa mguu mpaka ghetto. Na kutoka sare ni wewe kurudisha pesa yangu. Chagua.
Sasa mimi naenda hospitali.
Sikiliza. Sitaki kukusikiliza kwa chochote utakachokiongea. Kilichopo hapa ni kwamba wewe rudisha pesa. Si hutaki, si unaenda hospitali kumwona mamako, rudisha pesa yangu. Au nikunyang'anye hiyo simu?
Hamna.
Leta simu.
Usijali baby. Hamna shida. Basi ngoja nimwage afu tuondoke wote. Sawa?
Unaenda wote? Oh.
Ngoja nikamwage alafu tunaondoka wote.
Sikia kwanza. Mimi nitaaminije kama wewe ni mjomba wako?
Kwani usiamini?
Ni kiss.
Eh?
Ni kiss. Kiss. Nini? Kamwage chapu sasa.
Usaliti wa mapenzi, ugomvi na chuki vimekuwa sugu kwenye maisha yetu. Double, double, double chance.
Baby.
Yes.
Yule pale unayomuona pale ni shemeji yangu. Amepigana kweli na mdogo wangu. Kwa hiyo ameniomba niende nyumbani kwake nikawasuluhishe afu kisha nitarudi.
Amina, unafahamu fika kabisa muda niliotumia kuzungumza na wewe mpaka tumefikia maamuzi haya ya mimi na wewe leo kutoka. Halafu isitoshe leo ilikuwa siku maalum sana kwangu. Nimeacha shughuli zangu kwa ajili yako na nilikuwa nafahamu leo lazima nipate penzi lako. Halafu from nowhere tu naona mtu kasababisha mimi na wewe tusiweze kutimiza jambo letu. Nisikilize. Vipi kama tukiondoka ukanipa kile ambacho nakitaka baadaye tena basi utaenda kwa mgonjwa kama siku na mgonjwa siku na nani, inawezekana.
Usijali mpenzi wangu. Kwa hiyo ina maana wewe unataka mimi niende kule afu kule mdogo wangu aumie kweli? Kama unanipenda mimi na imani kwamba hata mdogo wangu utakuwa unampenda.
Amina, najua anyway, nakupenda.
Usaliti wa mapenzi, ugomvi na chuki vimekuwa
Naweza nikakuruhusu kwenda, lakini siku ya leo nilikuwa nimejiandaa kikamilifu kwa ajili yako.
Hata mimi najua mpenzi wangu. Yaani toa hofu. Niamini mimi. Mimi si mpenzi wako. Amini tu ninachokuambia. Yaani nikitoka tu kule kwa mdogo wangu, moja kwa moja nakuja kwako.
Kweli?
Kweli?
Nakupenda. Na naweza nikakuruhusu, lakini nahitaji muda wako.
Usijali. Mimi ni wako tu.
Kweli.
Amini hilo. Haya basi.
Sawa.
Haya bye.
Bye.
Twende.
Tangulia.
Kidudu, tabia mbaya sio silaha. Furaha ya leo isiyo na heshima ni maumivu yako ya baadaye. Ukweli tunauficha kwa tamaa za mali. Leo Neema anapata shida kwenye ndoa, ndugu anamtenga, anakosana msaada, wanandoa wanakosana na kutoka nje ya ndoa zao, wanaharibu maisha na tamanio ni yangu.
Nafurahi nimepafahamu nyumbani kwako binti yangu. Maana mjomba wako kila nikimwambia nilete, hadi muda mwingine tunakwazana sababu tu ya kumwambia nilete. Ila leo nafurahi sana. Pole sana binti yangu.
Asante shangazi.
Vipi? Huyo mumeo yupo?
Hapa ametoka tangu asubuhi hajarudi. Na hapa alivyotoka asubuhi sidhani kama atarudi sasa hivi. Kurudi hapa ni muda anaotaka yeye. Na nikijaribu kumuuliza tu, shangazi, mimi natukanwa.
Napigwa, ananiambia maneno machafu. Kama tu nilivyokuelezea shangazi kwenye simu. Ndio hivyo hivyo. Mimi sielewi. Najikuta sina amani. Sina furaha. Kifupi shangazi, mimi naijutia hii ndoa. Najiuliza nimeolewa na mwanaume au shetani? Sina amani shangazi na hii ndoa mimi. Nashindwa hata nifanyeje.
Pole sana binti yangu. Kinachotakiwa ni uvumilivu. Kwenye ndoa kuna mambo mengi sana kila mtu anapitia. Kila mtu ambaye yupo kwenye ndoa akisema kusimulia ya kwake, utayaona ya kwako ni madogo. Ya msingi ni kuvumilia. Ndio maana unaona leo mimi niko hapa kwa ajili yako. Unatakiwa ugangamale. Hutakiwi kuondoka kwako kizembe. Kuna watu wanaitafuta ndoa, watu wanalilia ndoa. Mpaka leo hawajaolewa. Ila wewe umepata neema ya kuolewa, inabidi uvumilie. Unanisikia binti yangu? Haya yote yataishi. Sawa? Ratiba zake zikoje?
Hana ratiba yoyote. Yaani akitoka hapa asubuhi anaweza akarudi saa 8, saa 9, saa 10 usiku. Yaani ndo mida yake. Na sielewi hata huko anaenda kufanya nini. Yaani kifupi simuelewi huyu mwanaume mimi shangazi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Usijali, mimi nitakusaidia. Ila kuna maagizo nataka umpatie mume wako. Mume wako akifika tu, cha kwanza nipigie simu. Cha pili, nahitaji nimfahamu. Maana mjomba wako ananipiga chenga sana. Kila nikimwambia swala la mimi anikutanishe na huyo mkulima hataki kunionyesha. Kwa hiyo nahitaji nimfahamu. Itabidi mje nyumbani tukae kikao cha mimi na nyie wote wawili ili tuzungumze haya maswala tuyaweke sawa. Na usimwambie mjomba wako chochote. Sijui umenielewa?
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa. Akifika nitamwambia kila kitu ulichoniambia na maelekezo ambayo umeniambia nimfikishie.
Sawa.
Lakini shangazi, mimi nateseka sana na hii ndoa. Nimechoka mimi shangazi. Hivi shangazi, jiulize mimi, sina amani, sina furaha. Kila siku mwanaume ananitukana, ananipiga, ananifokea, sina amani. Nikijaribu tu kumuelewesha tu kistaarabu inakuwa ugomvi. Nikimwambia tu kwamba kwa nini mume wangu unanifanyia hivi, hataki kunielewa. Nikijaribu kumueleza chochote kile, yeye anakuwa tu mkali kwangu. Shangazi, mimi nimechoka. Najikuta tu mimi naumia shangazi.
Pole sana binti yangu. Wala haina haja ya kufanya hayo yote. Haina haja ya kusononeka, haina haja ya kulia. Nimeshakwambia niamini mimi. Haya mambo yataisha na utakuwa na amani. Sawa? Mimi naomba nikuache. Maana nyumbani sijaaga na mjomba wako namjua fika alivyo mkorofi. Sawa? Jifute hayo machozi. Mimi sitaji kuona unalia. Asante.
Haya, tupo.
Asante. Msalimie akija.
Haya, sawa shangazi. Nikusindikize.
Hapana, usijali. Naona na mawazo sana. Kaa tu tulie, usije ukaanguka huko barabarani.
Sawa, bye. Haya, msalimie mjomba.
Sawa.
Ukweli tunauficha kwa tamaa za mali. Leo Neema anapata shida kwenye ndoa, ndugu wanamtenga, anakosana msaada, wanandoa wanakosana na kutoka nje ya ndoa zao, wanaharibu maisha na tamanio ni yangu.
Kaka, nimeona nikuite hapa ili tuzungumze, maana nyumbani hapafai kuzungumzia hili jambo.
Ni jambo gani tena ndugu yangu?
Muda si mrefu nimetoka kwa dada Neema, akaniambia mambo mengi sana. Yaani mume wake hampi hela ya kuemea kwa wakati, mume wake ni wa kushinda na wanawake huko nje, ni anampiga, yani anampiga ovyo ovyo, yani hajafanya kosa lakini ni anampiga. Akosee kidogo, baada ya kumrekebisha yeye ni anampiga tu. Anapitia mateso makali sana.
Sawa mdogo wangu Priska, nimekuelewa. Lakini mjomba si yupo? Najua mama hawezi kumwambia, lakini naamini mjomba anaweza kufanya, anaweza kuongea naye kwa sababu najua mjomba ndiye aliyemuozesha ndugu yetu. Mimi binafsi naweza nisiweze moja kwa moja, japo mimi naweza kuingilia, lakini mimi naamini mjomba yupo. Ili swala anaweza yeye moja kwa moja kulimaliza.
Mimi alivyoniambia ameshaongea na mjomba mara nyingi sana. Lakini mjomba ni anamzungusha tu, anamzungusha, yani hataki hata kumsaidia. Yaani mjomba ni waruwaru, yani yuko huku na kule huku na kule, yani hataki hata kumsaidia dada. Kaka, mimi naona ungemsaidia tu wewe.
Basi sawa. Kwa kuwa umeshaniambia, mimi nafikiri hakuna shida. Nitajitahidi kuona jinsi gani naweza kusaidia katika hili. Na kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nafikiri wewe saa hizi tu unaweza ukaenda nyumbani. Ukaendelea na kazi zingine.
Ah, sawa.
Usaliti wa mapenzi, ugomvi na chuki vimekuwa sugu kwenye maisha yetu. Double, double, double chance. Double, double, double chance. Muombe Mungu akupe nafasi tena. Muombe Mungu akupe tena nafasi ya kurekebisha ili uwe mshindi siku moja, na sio kutumia nafasi zako mbili kuharibu future yako.
Kijana, habari yako?
Kama kawa ankoli.
Salama. Bana, namuulizia huyu mtu anaitwa Kidudu, sijui nampataje?
Ah, bana ankoli, hapa kama unavyoona hapa Kidudu hajatokea maskani. Nipo mimi kama mimi tu hapa.
Na ratiba zake zikoje? Ana ratiba ya kuja hapa au naweza nikampata vipi?
Sasa ankoli, hapa mtu akitokaga maskani hapa waga atoi taarifa mimi nitarudi mida gani. Unaona, kama kuna misondo wewe nipangilie, mimi nitakuja nimwambie.
Kukupangilia siwezi kijana wangu, kwa sababu hili swala ambalo nahitaji kuzungumza naye yeye ni swala la kifamilia. Kwa hivyo nakuomba sana kijana wangu, endapo utapata wasaa wa kuwasiliana naye au endapo mimi nitatoka hapa yeye akaja, chonde chonde umwambie mzee Dibozi anaomba umtafute mara moja, ana shida na wewe, kuna jambo muhimu sana anahitaji kuongea naye. Wazungu wanasema urgent. Nakuomba sana kijana wangu.
Ah, basi poa ankoli. Umetisha. Taarifa zako zitafika ankoli, au vipi?
Sawa sawa.
Hii hapa.
Hivi
Au sio? Ushindi basi.
kila la heri.
Nano.
Mume wangu, leo shangazi alikuja hapo na kuna kitu tulizungumza mimi na yeye. Shangazi alisema kwamba kama inawezekana mimi na wewe tuongozane kwa pamoja mpaka pale nyumbani. Lengo lake anataka kuonana na wewe kwa sababu tangu umenioa mume wangu hajawahi kukuona wala wewe hujawahi kumuona shangazi. Hasa alichokuwa anakihitaji mimi na wewe tuambatane kwa pamoja hadi pale nyumbani ili mwende mkaonane.
Sawa. Hakuna shida. Tutaenda. Lakini sio kwa sasa hivi, kwa sababu kuna ratiba nyingi sana zinazonitinga. Ukisha tulia, nafasi ikawepo, nitakwambia. Tutaenda kwenda kumuona, hakuna shida.
Kitu kingine mume wangu, shangazi kuna jambo alizungumza.
Kitu gani tena?
Alisema kama inawezekana tukutane mimi, yeye pamoja na wewe, yani wote watatu. Tukae tulizungumzia hili swala la mimi na wewe. Mimi na wewe mume wangu hatuna amani. Kila siku makelele, mara unakuja hapo unanifokea. Nikishika simu yako nakuta meseji za wanawake zako. Unahisi mimi najisikia vizuri? Basi ndio shangazi nikawa nimemueleza.
Hey!
Kila kitu kwenye maisha kina sababu. Wanadamu tunaishi, ukweli tunauficha bila sababu. Wanandoa wanafeki ndani ya ndoa zao, wengine hawana nidhamu kwenye maisha yao. Tunajisahau sana, machozi na maumivu, vicheko kwa wengine. Anguko la mwenzio kesho inaweza kuwa kwako. Usilie, tamaa imeharibu maisha yako. Usilie, uongo umeharibu maisha yako. Muombe Mungu asimame na maisha yako. Wale wabaya na wafitini wasiwe upande wako. Usaliti wa mapenzi, ugomvi na chuki.
Mwambie ulisema hivi na kuruhusu ulicheza na mkono. Stand by.
Double, double, double chance.
Action.
Double, double, double chance. Muombe Mungu akupe nafasi tena. Muombe Mungu akupe tena nafasi ya kurekebisha ili uwe mshindi siku moja na sio
Nimefika hapa.
Yeah.
kutumia
Action.
Vipi sasa? Mbona simu zangu upokei? Nini shida?
Unajua unaenda hospitali, mgonjwa anaumwa, eti mgonjwa anaumwa.
Sio shoti yako, ongea tu. Yaani sasa hivi hapa ongea tu, kule utarekebisha.
Marehemu kafa.
Usisogee mbele. Haya, twende stand by.
Mariamu anaumwa.
Serious. Tukimbizane nako kamwanga.
Sawa.
Wote tuwe serious Amina. Action.
kuwa kwako. Usilie, tamaa imeharibu maisha yako. Usilie, uongo umeharibu maisha yako. Muombe Mungu asimame na maisha yako. Wale wabaya na wafitini wasiwe upande wako. Usaliti wa mapenzi, ugomvi na chuki vimekuwa sugu kwenye maisha yetu. Double, double, double chance. Double, double, double chance. Muombe Mungu akupe nafasi tena.
Nafasi ya kurekebisha ili uwe mshindi siku moja, na sio kutumia nafasi zako mbili kuharibu future yako.